Ni aje wanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Ya, mwanadada Hamisa Mobetto bwana, ameelekea wapi?
Oh, sijaelewa moja kwa moja kaelekea wapi, lakini nahisi ni nje ya nchi. Ni nje ya nchi, mbali sana huko kwa wenzetu huko wanyama wa polo walioendelea zaidi. Si unajua mambo
Mbona naona magorofa sijui ni China, sijui Dubai.
natoka na Dubai labda wapi.
Sema tupi hata location mwanangu. Wachawi wengi.
Atatupa tu. Ana ameenda kuspend huko na bibi wake, si unajua. Timu Zari wanazidi kuumia akimwona.
Yule mtoto wa kiongozi.
Ndugu yangu, acha kumtaja. Acha scandals, acha kutaja.
Hamisi Taji.
Kwa sababu ni kitu ambacho kipo, asio kitaja tu mtu fulani mtu anasema hey, kweli hey. Wanafahamu ni nani. Kwa hiyo sio vizuri kwa sababu wewe taja tu mpenzi wake labda kina Fred Mnyabei, unajua yule ni watu ambao ni wakubwa sana.
Wewe wangu.
Ndugu yangu, nakuonya tena. Nakuonya tena, acha kutaja hao majina. Hata kama umtaji kwa jina, lakini kuna page ambazo zimeshamtaja kwamba ameshadate na nani. Sasa unaposema kwamba mtoto wa kiongozi, tumesikia kwa kapteni pia anasema kwamba ni kweli bana Hamisa, kwa sababu yani kwa watu ambao watumiaji wa Instagram ni wanafahamu, kwa sababu ni story ambazo zipo kama vile. Sasa naona unaposema mtoto wa kiongozi utakwenda na maji. Mimi nakuonya. Mimi nitakuwa nilimuonya, angalieni sauti yangu dakika ya ngapi ngapi huku niliweza kutoa kauli yangu nikawa namuonya. Kwa hiyo ni maamuzi yenu kama serikali mnafanya nini sasa? Namweka mahabusu au gerezani?
Kwamba hii hainaka kukaa mabuso hii.
Apotei, yani anapotea, anasema alipoteaga tu yani.
Jamani, Hamisa Mobetto anazidi kula bata na nilisikia bwana Mwijaku anamwambia nanili Fred Fujo kwenye umati wa watu.
Fred.
Unajua Fred mpaka aliona aibu eti
Jamaa naye unajua mtu ukiwa mwongeaji sana unapitiliza, unakuwa ni unaanza kuongea vitu vingine ambavyo ni vya ajabu sana.
unapitiliza. Msemo wako kipindi uko mtoto ulikuwa unaongea sana mpaka mama yako utakuwa ni jinga wewe.
Ujuaje naambia wewe mpumbavu, unaongea vitu vingine, sifa inakuzidi, unaanza kuongea vitu vingine, unahama hadi kwenye reli.
Yeah.
Vitu ambavyo ni serious. Unakuta nani Fred Mjabei ana mahusiano yake.
Hakujisikia vizuri.
Kabisa ana mahusiano yake, Hamisa pia ana mahusiano yake. Alafu wewe unajitokeza tu, kwa nini sasa jamani, ya nini yote? Unakuta hadi Hamisa mwenyewe hata hapendi hizo issue.
Alafu alisema tulieni, nataka niongee kitu muhimu sana.
Watu wakaja wakatega sikio. Wasikiza, afu anaanza kuongea, umeongea na dadangu Hamisa. Sasa tu sometimes vitu vingine inakuwa sio poa. Alafu mbele za watu, unajua unakuwa unaongea hadi mipaka, unavuka mipaka sasa inakuwa sio shikaji.
Ila Mwijaku atatulipua mwanangu.
Huyo mdogo huyo. Huyo ni mdogo sana. Huyo tuna mudu huyo. Yaani huyo mimi naogopa sana serikali. Serikali tena ya Tanzania mimi naogopa sana. Watu wanapoteaga tu yani. Alipotea. So wala usimfuatiliage mambo ya siasa. Kuna watu ashapotea yule. Kwa alifanya kitu fulani kuhusiana na serikali. Alikuwa anamkosoa kosoa akapotea. Alipotea. Sasa sikia yuko nchi ya nje huko hamna, alipotea. Utapotea ndugu yangu.
Bwana Hamisa bwana kupitia akaunti yake Instagram baada ya kwenda kule nje ya nchi ameweza kuandika kwamba pale wanaposhindwa watu kuandika chochote kwenye maisha yako, wanapokoswa cha kuandika, yani kwamba watu wanakoswa nini cha kuandika kwenye maisha ya huyu, anasema ni kwa sababu hawajui kwamba Mungu ndo kawafanya wao wasijue chochote kwenye maisha yako.
Okay. Okay. Kwamba Mungu ameshawapoteza.
Mungu ameshawapoteza.
Kawashahamisha direction. Nyie mlikuwa mnafikiria Hamisa yuko hivi, muandike hiki, asema mbona siku hizi hatuna hata cha kumwongelea Hamisa. Hamna, kwa sababu Mungu ameshahamisha direction. Hata mnakosa cha kumwongelea Hamisa. Maisha yake yameshabadilika. Sasa hivi ni mtu mwingine poa kabisa, mwenye pesa zake.
Kama pale nadhani huu unatokana na ujumbe wake kwamba watu wanataka kuandika labda chochote kuhusiana ameenda kule kufanyaje?
Wataka kwa sababu alitoka Dar alienda Mwanza, kwa tena sikatoka Mwanza, sisi anaelekea wapi? Mitikasi mingi sana sivyo, yani pesa ipo nini, yani unajua zile. Kama siku hizi anakula tu maisha, yani ni kubadilisha tu location. Kesho twende wapi? Twende Zanzibar. Tutakupeleka Zanzibar. Wanahama tu location, tukaenda kula bata, maisha ndo haya haya. Ya nini? Ya nini unaanza kujipa stress za bure? Ndio maana siku hizi hata ana shobo kabisa na kina Diamond, kina nani, okay. Yaani ana maisha yake asili ambayo ni special kabisa, anakula vizuri, anapata anachokitaka kwa wakati. Hamisa huyo. Uzuri unaambiwa siku hizi ukiwa mzuri mjini umeishi tayari umetoboa. Shape, alafu kuna karangi fulani hivi, yani mjini umekwenda kabisa, yani umeshakutea, umeshanyoka. Watu wakaambia kwamba nimeona meme moja inasema kwamba Kuona mwanamke mwenye makalio makubwa ni mpango wa Freemason huo. Kwa sababu kwenye movie ya Yesu mwana tukawai kuona mtu mwenye shape kubwa. Walikuwa wapi? Walioigiza wale Yesu analisha watu wangapi? Wanawake wote kwani hawana hata mashape.
Nguo.
Hamna kwa hata kama zile nguo zile shape kweli Nicole mwanangu hivi avea zile nguo ishinde kutokea hivi.
Ni nguo.
Kwamba walikuwepo kwenye mashape kwenye ile movie. Rudia mpaka ile first edition ile toleo la 4 hautaiona. Shape mwanamke hivi shape hivi anakuja hata alikuwa tu na dada fulani hivi.
Mwangu kama yule nali kwenye ile movie ile. Si unasema kwenye ile movie ile?
Ile movie.
Yule aliyekuwa anateka, yule kahaba aliyekuwa anateka maji kisimani sijui nini nini.
Yule alikuwa na shape yule. Alikuwa kawaida.
Wewe hapo angevaa zile nguo. Yule alikuwa na mwili, angevaa zile nguo maana yake ilikuwa ni hatari.
Ile labda ni uliona tu sababu imeigizwa na Wakenya ile ya Kenya ile. Ile hapo ile OG ile ya kwanza.
Yule mwanamke sasa alikuwa mweusi.
Yule alikuwa na shape. Unajua ile zipo mpaka movie 5.
Mimi naongelea ya kwanza kabisa sasa.
Ya kwanza ambayo ile alikuwa na shape yule.
Alikuwa naye mwanangu. Walikuwepo watu wenye shape, sema alikuwa anavaa nguo mapana.
Hamisa kwa sasa hivi ukiwa na shape, kwa sababu hiyo shape lake ndio linamfanya aishi mjini na urembo wake na kwamba na ule usiliasi na maisha nini vitu kama vile.
Kwa maana yake unataka kusema wenye mashape wote ni Freemason?
Ni jokes tu jamani, zile unajua zile memes zile na Instagram.
Asi ndio, yani uwezo umesema kwamba umeielewa meme na ukasema mfano huu hapo hivyo.
Si ndio hivyo watushawishi kwa sababu unajikuta ingia kwenye maovu shetani wa kuzidi. Kwa hiyo maana Freemason tunaamini ni mashetani. Kwa hiyo ukiona mwanamke ana shape kubwa katamani, maana yake ni kampeni ya Freemason wanataka ku kamba ina wenye mashape, kaa mbali sana. Ukikaa hapo utakubali show.
Bwana Hamisa ameenda kule kula bata na tufahamu ameenda kufuata nani bidhaa za dukani au ameenda kula bata.
Au mapumziko. Na inaelekea kipi tarehe ngapi? Shasahau. Siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa mwezi huu au wa 12. Kama shasahau hivi, itakuwa kama si mwezi wa 12 tarehe za mwanzo ni mwezi huu mwishoni. Nishasahau lakini ila toka mwaka jana.
Hajasherekea Hamisa kweli?
Toka mwaka jana. Ni mwezi huu, kama mwezi wa 12 kwenye tarehe 3 hivi au kitu kama vile, au kama sio mwezi huu mwishoni basi itakuwa tarehe 3 Disemba. Kwa hiyo huenda akaenda kula bata ni vitu kama vile ili asherehekee kule party yake vitu kama vile, so unajua wenye pesa.
No, usafiri mwanangu. Wewe kila siku tupo kwa together.
Ya, na bado nahangaikia visa, sema tu nani passport ndo bado changamoto. Nikishapata nataka niende kidogo nitoke nje ya nchi ya Tanzania kwa muda kwanza kama mwaka mmoja.
Unaelekea wapi, Uganda au Kenya?
Hasa hapa JSNA tu kwa nauli ya basi. Na basi tiketi ya basi natoboa. Nasikiza hapo naingia tu. Nataka niende mbali kabisa kwanza kidogo. Nibadilishe bara yani. Mabara kama manne navuka. Mbali sana.
Hivi nchi zetu za East Africa zote unafika kwa basi eh?
Hizo unatoboa tu, unatoboa tu. Kuna mabasi yanatoka wapi yanaenda mpaka Mombasa, yanatoka.
Maanake Bukoba Bukoba Uganda hii hapa hivi umefika, si ndivyo?
Yeah.
Kenya hii hapa hivi unafika kwa basi.
Yeah.
Rwanda unafika kwa basi.
Walioko kule huko Zambia huko.
Kongo unafika pia.
Kongo pia
Sasa hata kale kadogo kale kalikuja kwa basi, kale ka Harmonize.
unafika lakini kwa kuungaunga sana utafika lakini kwa kuchelewa. Unafika lakini.